Kama ilivyo kawaida duniani kuna mambo mengi ambayo unapaswa kuyafahamu. Kuna yale ambayo wazazi wetu wameweza kutufundisha tukiwa nyumbani, marafiki zetu wametufundisha tunapokuwa katika makundi mbalimbali, lakini pia inawezekana umejifundisha shuleni, inawezekana umejifundisha kupitia mitandao mbalimbali. Hasa mimi leo nitaenda kueleza baadhi ya mambo muhimu ambayo unapaswa kuzingatia unapokuwa safarini. Huenda katika safari ambayo umewahi kuifanya, inawezekana ikawa safari ya muda mrefu ama zaidi ya masaa mawili matatu, na ukakutana na tabia ambazo kwenye gari ama kwenye usafiri wa chombo chochote kile ambacho ulisafiria hukupendezwa ama ulipendezwa nazo. Sasa mimi nitaenda kupatia baadhi ya mambo ambayo unatakiwa kuzingatia unapokuwa safarini. Inawezekana kabla ya safari kuanza, hakikisha umeshafahamu mambo haya na unakuwa umeshajiandaa kwa ajili ya kuweza kukabiliana ikiwa changamoto kama hii inaweza ikatokea katika safari yako. Jambo la kwanza ambalo leo nimeona niweze kukukumbusha ama kukueleza kama ulikuwa hufahamu ni kwamba jifunze kusalimia watu. Bila shaka unapoingia kwenye gari, inawezekana ni unakuwa kwanza ama unafuata mara baada ya watu wengine kuingia katika gari au chombo cha usafiri, unakuta na watu labda wamekaa karibu na sita ambao utaenda kukaa. Basi tafadhali jifunze kusalimia, maana hujui baadaye nini kitatokea ndani ya saa chache ama ndani ya dakika kadhaa. Wakati mwingine inaweza ikaleta usumbufu kwa sababu huwezi jua nini kitakupata na nani atakupa msaada. Kwa hiyo nakusisitiza jifunze kusalimia unayemkuta kwenye siti, maana hujui nini ambacho kitajiri baadaye. Jambo la pili, kuwa mstaarabu unapoingia kwenye basi, hasa kama tayari unajua siti yako, haina haja ya kugombania mlangoni, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta unajua kabisa umekata tiketi labda siti yako labda namba A2 au A1, lakini wewe unaanza kugombana na watu mlangoni. Kikubwa una tiketi yako imeandikwa siti yako, basi kuwa mstaarabu unapoingia kwenye gari. Jambo la tatu, sikiliza nyimbo na video za kwenye simu yako kwa kutumia earphone, kwani kinachokufurahisha wewe mtu mwingine hakiwezi kumfurahisha. Kuna watu wengine anaweza akaingia kwenye gari anawasha mziki kwenye simu yake kwa sababu simu yake labda na sauti kubwa na kadhalika. Vitu kama hivyo huwakera watu wengine, na wakati mwingine anaweza akawa anashindwa kukuambia. Inawezekana akawa ni mdogo kwako ama akawa ni mkubwa kwako. Wakati mwingine pia atakupiga kelele au kuimba nyimbo ambayo unaisikiliza kwenye simu yako, na pia inakera kwa baadhi ya abiria. Usiongee na simu kwa sauti kubwa, hasa mambo yako binafsi, kwani hakuna haja ya watu wengine kujua. Mfano, mtu anaweza akaanza kuelezea, oh, sasa uende pale dukani ukachukua hiki, ufanye hivi, nilikwambia hivi, au kuanza kutoa maagizo ifahamike kwamba wewe ni nani au nikienda karudi. Sasa haya mambo wakati mwingine binafsi unaweza kumwambia mtu, bwana, tafadhali nitaongea nawe baadaye, ama tafadhali tuchate, ili kuweza kurahisisha hiyo faragha ya mawasiliano yako. Jambo la tano, kuwa mwangalifu unaposinzia. Epuka kumlalia jirani yako unaposinzia. Sambamba na hilo, tafadhali soma gazeti lako kwa uangalifu, sio unalitandaza hadi linagusa pua ya mwenzako. Kwa hiyo tafadhali sana uwe makini unapokuwa kwenye usafiri, kuwa mwangalifu sana, kwa sababu unaweza ukakuta unalalia, hujui unayemlalia ni nani, na wakati mwingine inawezekana ndo hayo hukusalimia na kadhalika. Jambo la sita, usilazimishe kuchungulia dirishani kila mara wakati umekaa siti ya katikati. Hiyo inakuwa ni kero kwa aliyekaa dirishani. Sambamba na hilo ni kwamba kuna watu wengine akikaa dirishani, basi mtu mwingine akitamani kufungua dirisha labda apunge upepo au hewa ingie, kutokana labda na safari anahitaji kubadilisha hewa na nini, mambo yanakuwa magumu. Inaonekana kama ndo amemiliki eneo hilo. Sasa wakati mwingine tabia hizi zinakuwa zinakera wale ambao umekaa nao jirani. Jambo la saba la kuzingatia unapokuwa safarini, kama unasafiri na watoto, wakatie siti yao, isiwe kero kwa jirani yako. Unasafiri na watoto labda watatu au wawili kwenye siti moja, unaanza kumwomba jirani, tafadhali naomba mpakate mtoto, naomba ufanye nini. Hebu fikiria wewe umekaa una watoto wako wawili pale, labda mmoja utampakata, haya huyo mwingine atasimama safari yake yote, au wewe ndio utakayesimama? Sidhani kama itakuwa ni busara. Kwa hiyo kama mzazi unaweza ukaandaa safari yako alafu kaandaa na siti kwa ajili ya watoto wako. Kama kuna siti mbili kwenye basi, basi kata siti kwa ajili yako na kata siti nyingine kwa ajili ya watoto wako ili wawe huru katika safari hiyo. Jambo la nane, usipake perfume kali za kuwakera wenzako. Sambamba na hilo, piga mswaki wako vizuri. Wakati mwingine inakuwa ni kero kukaa na abiria ambaye mdomo wake unatoa harufu mbaya.
Hasa pale ambapo anahitaji kutoa maoni ama mnaulizana jambo anataka kujibu, unakuta harufu yake sio nzuri. Hasa wakati mwingine unaweza ukadhani kwamba abiria ambaye umekaa naye anakudharau na nini, lakini kumbe inawezekana tokana na harufu ambayo inatoka mdomoni kwako. Jambo la tisa na muhimu, msome abiria uliyekaa naye. Kama hapendi kusemeshwa, usimsemeshe, mwache. Wengine ana mambo yao kichwani, wengine anaenda kwenye misiba, wengine amefukuzwa na ume zao huko alikotoka, wengine ameachana, wengine ana stress za mahusiano, wengine ana stress za pesa. Sio kila mtu anapenda kuongea akiwa safarini. Kwa jifunze kumsoma abiria uliyekaa naye. Je, anapendelea kuzungumza nawe ama la? Ukiona hivyo, tulia, endelea na mambo yako na safari endelee. Jambo la 10 na la mwisho kwa hii leo naweza kueleza haya machache. Kama unajijua una tatizo la kutapika safarini, kurudisha change, jiandae mapema. Zamani kulikuwa na rambo, lakini siku hizi hakuna rambo. Unaweza ukatumia labda kitambaa chako ama ukatafuta bahasha ama kifungashio chochote ama kwa namna yote ile ambayo unaweza ukatumia kujizuia ama kutunza hiyo change yako ambayo utairudisha ukiwa safarini. Nimekueleza mambo 10 muhimu ambayo unatakiwa kuzingatia unapokuwa safarini. Ni tumaini langu kwamba utakuwa umejifunza na unaweza ukamwambia na rafiki yako kwamba tafadhali, unapokuwa safarini, ama ni mwanao ama ni wewe mwenyewe, kabla ya safari zingatia mambo haya.